Bwana Yesu asifiwe. Muda huu nitakaribisha aliye na shukrani na hitaji la lazima. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mimi namshukuru Mungu, nimepigiwa simu asubuhi. Kuna mdogo wangu yuko Shinyanga, hali yake sio nzuri, wanakaa na mtoto wake pale. Kanisa naomba tutakapoenda kumwomba Mungu, Mungu amponyeshe ili aendelee na shughuli zake.
Amena. Amena.
Na mimi ninahitaji, kuna mdogo wangu yuko Arusha, ameanza kusumbua sana kama miaka 2, hali haijawa nzuri, ameenda hospitali lakini hamna haijawa nzuri. Naweka hitaji hili mbele za Mungu, Mungu amkumbuke, anyoshe mkono kule aliko, amponye, maana yeye ni mponyaji. Na Mungu abariki ibada hii.
Bwana asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake, ametulinda kwa masaa ya usiku, tumeamka wazima. Hitaji tu ni kwamba tukumbuke kumwombea kijana wetu kule Dar es Salaam, Daniel. Ile hali yake kama tulivyosikia kwamba alipopata na ajali, kwa hiyo aliweza kupelekwa operation. Kwa hiyo sasa ule mguu sehemu pale alipokuwa amepelekwa, sasa kile kidonda bado kinaendelea kinasumbua. Kwa hiyo anakwenda kuoshewa kila siku ili kusudi ile hali, lakini sasa inaonekana anapofanya mazoezi basi kunaanza kutoa kama damu. Kwa hiyo sasa tukumbuke kumwombea ili kusudi Mungu amsaidie, japokuwa sehemu zingine alipokuwa amevunjika, kwa sababu aliwekewa vyuma, ile hali inaendelea vizuri, lakini sana ni kidonda ndiyo bado kinampa shida sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tukumbuke tu kumwombea ili kusudi Mungu aendelee kumsaidia. Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nimesimama hapa, naomba familia yangu ije hapa. Nataka kutoa shukrani kwa Mungu. Naomba familia yangu ije hapa. Fanyeni haraka vijana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kutoa shukrani. Jana tulikuwa tunaenda msibani, nitaongea kifupi. Tunataka kukata lami pale kwenye njia panda ya kwenda pale inaelekea barabara inaelekea Kilabuni. Tulipofika pale tuko watatu kwenye pikipiki. Kawaida siasimama ili kukatisha. Alisimama kama kawaida kuangalia gari, tukaingia, kuingia tumefika katikati, gari inapiga honi. Basi imetuvamia. Changanyikiwa. Mimi nikachomoka, sijui nilichomokaje, kushtukia nimerushwa kule, niko nje ya lami. Nasema Yesu. Wenzangu nimewaacha huko, sijui nao walirudishwaje, basi ikawa imepita. Kifupi tunamtolea shukrani Mungu wetu na familia yangu. Na Mungu asifiwe. Asifiwe sana. Bila shaka jana ibada zingekufa. Mimi natoa shukrani na familia yangu.
Namshukuru Mungu alivyotenda. Hatuna cha kumrudishia, ni yeye Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kanisa,